KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tunafahamu kwamba siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku ya wapendanao bana, si ndivyo? Of course watu maarufu na baadhi ya mastaa tofauti tofauti walionekana wakisherehekea vizuri hii siku ya wapendanao, lakini pia tumeona baadhi ya mastaa wakipeana zawadi tofauti tofauti na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa NANDY bana, kwenye siku hii ya wapendanao kwake yeye aliweza kujizawadia gari aina ya G-Wagon bana, ambapo hii gari inasemekana kwamba ina thamani ya shilingi milioni 800 za Kitanzania. Hiyo ni pasipo ushuru wa kufika hapa Tanzania. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza NANDY bana, umeelewa? Lakini pia sasa kumekuwa na baadhi ya maneno ambapo watu walikuwa wakizungumza wakisema kwamba NANDY ana tabia ya kufake maisha, kwamba hiyo gari hawezi kuimiliki na hana uwezo wa kuweza kumiliki G-Wagon ya shilingi milioni 800 za Kitanzania. Umenielewa? Sasa watu wakawa jaribu kumwattack NANDY na kumwambia kwamba ana fake maisha, ile gari sio ya kwake, hana hayo maisha, hana huo uwezo na vitu kama hivyo. Sasa NANDY bwana kupitia kwenye ukurasa wake wa Snapchat akawajibu mashabiki ambao wanamwambia kwamba NANDY ana fake maisha, akasema kwamba yeye ameshatoka kwenye level za kufake maisha. Sasa hivi atakacho kiposti yeye ujue ndio kitu ambacho anacho na anacho anakimiliki. Umeelewa? Mimi kwamba ukiona ameposti gari basi ujue hilo gari ni la kwake na hanalo. Ukiona ameposti pesa basi ujue hiyo pesa anayo na ndio maana ameamua kuweza kuiposti na vitu kama hivyo. Mnaelewa? Sasa kwa wale ambao mlikuwa mnahisi labda kwamba NANDY hawezi kumiliki hiyo gari G-Wagon na vitu kama hizo, tayari NANDY amesema kwamba ameshatoka kwenye huo utoto wa kufake maisha, kwa sababu sasa hivi kila kitu ambacho yeye anakuwa anakiposti kwenye maisha yake ni kitu ambacho kipo real. Hao fake maisha pale, ni kwamba anazungumza ukweli mtupu. Si mmenielewa? Nitakuwekea ujumbe huu ambaye alikuwa ameuandika kupitia kwenye account yake ya Snapchat, lakini pia nitakuwekea video ambayo itakuwa inaonyesha hiyo gari ambayo amenunua ya G-Wagon. Lakini pia kama utakuwa una cha kuongezea, cha kucomment kupitia huu ujumbe, hebu naomba changia hapo chini kwenye comment section.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.